Tusheni muda tayari.
Na muda ndo saizi tayari. Anatudai buku ile teacher.
Eh.
Sasa sikia. Uko shule unakwenda huko. Jitahidi sana kutumia kuzingatia masomo atakayokuwezesha kupata pesa. Sawa?
Ndio.
Sio unabeba zigo kubwa limepewa jina ya elimu alafu likaja kukusumbua hapa nyumbani.
Sawa.
Unanielewa vizuri wewe?
Sawa.
Sawa, kama unielewa nenda.
Oa, dogo vipi? Mbona mapema umerudi shule? Na vitabu. Kitabu gani? Nenda kakae.
Kwa kitabu hiki ndo mnakisoma kwa shuleni kwenu?
Ndio bana.
Haya, huyu mwalimu kakwambia unapata hela kupitia hiki kitabu.
Elimisha jamii.
Kinaelimisha? Wewe mimi nilikwambiaje asubuhi?
Zingatia masomo.
Masomo yanakuweza kufanya nini?
Nipatia hela.
Sasa kama masomo yanakupatia pesa na hiki kitabu cha mambo ya jamii kinahusiana nini? Unajua ya masomo kwamba ndo wanafanya watu wengi waliosoma wakirudi mtaani kila kazi hawawezi kwa sababu kubeba mizigo kama hii sio kwa na faida. Unanielewa lakini?
Ndio bana.
Unanielewa? Hiki kitabu kitie kwenye begi. Alafu twende huko kwa mwalimu wako. Yes, jua mimi hela naokota, mimi hela nazitafuta hizo. Jana najua hizo hela mimi naziokota. Tuondoke kwa shule.
Kwanza mjambo wote. Marahaba. Leo utajifunza kilio chetu. Sawa? Hebu kwanza mmoja niambie hii ni tamthilia au riwaya? Marahaba kwema. Eh? Tamthilia au riwaya? Hii ni tamthilia, sawa eh? Sasa hii kuna vitu tutajifunza ili kuelimisha jamii na kuelimisha wewe mwanafunzi. Unanielewa vizuri? Kwanza cha kwanza kabisa tuangalie dhamira. Sawa eh? Kuna mtu ambacho ameondoka na hicho kitabu yeye.
Sasa hizo mwalimu.
We, huyu nani yako? Sasa hujui utaratibu hapa shule unaingia vile yani kama chooni? Eh?
Mwalimu, samahani. Huyo mimi mdogo wangu.
Sawa.
Sawa. Mdogo wangu mimi nimemleta hapa tusheni kwako aje kusoma.
Ndio.
Asome masomo tu atakayemwezesha kupata pesa.
Na sisi ndio masomo hayo tunaofundisha.
Nashangaa karudi nyumbani ana kitabu kinaitwa Kilio Chetu. Nimemuuliza unapataje hela kupitia kwa kitabu, alishindwa kunielezea. Ndio nimekuja kwako sasa mwalimu uniambie. Mdogo wangu anasoma hiko anapataje hela kupitia kwa kitabu?
Hichi kitabu tunawafundisha kuelimisha jamii na yeye kuepukana na magonjwa. Sawa? Na hela anakuja kupata baadaye, na sisi hapa tunatumia syllabus ya serikali ambayo imeumbwa. Nini sasa?
Sasa anapataje hela kupitia kwa kitabu chako ulichofundisha?
Hichi kitabu kimeandaliwa kabisa. Sawa? Syllabus imeandaliwa. Sisi ndio tunatumia hizi kufundishia watoto. Hata wewe mwenyewe nahisi ndio umejifunza na kitabu hichi hichi.
Na ndio maana sina hela mpaka leo.
Sasa wewe unataka sisi tuwafundishe kwa kitu gani labda?
Mimi mwalimu samani, mimi si nakulipa pesa.
Ehe. Ehe.
Huyo mdogo wangu si kila siku namwandikia na mdai ada. Na mimi si ndo natoa.
Ndio.
Mimi sasa ndo sitaki mdogo wangu mfundishe mambo unamfundisha wewe.
Eh. Sasa unataka kitu gani labda nimfundishe?
Mfundishe kupata hela.
Sasa kupata hela nitatumia kitu gani? Labda kama unataka kutufundisha, hebu tufundishe wewe.
Mimi nipe chake.
Ehe.
Kwa sababu nyinyi ndio mnafanya watu, mtu kamaliza kusoma hapa narudi nyumbani, kila kazi hawezi. Hayo mambo unafundisha kucheleweshana. Subiri nikwambie.
Tufundishe, tufundishe.
Unaona haya maneno?
Nayaona.
Nimeandikaje hapa?
Syllabus.
Hapa nimeandikaje?
Elimu.
Hapa nimeandikaje?
Kusoma.
Nyinyi hapa ndio mnafundisha vitu vinaitwa syllabus, si ndio hivyo?
Sawa.
Hii syllabus mtu akishazimeza hizi anakuwa mnavyosema ana elimu. Ndio kweli eh?
Sawa. Ndio.
Akishakuwa na elimu anakuja kuitwa msomi. Kweli sio kweli?
Ndio.
Aliyetunga mambo haya sio mjinga. Sawa mwalimu?
Sawa.
Alikuwa na maana maalum, lengo tu kuwapoteza tu watu. Unanielewa vizuri? Haya maneno yako mangapi?
Matatu.
Neno la kwanza linasomwaje?
Syllabus.
Katika neno syllabus, silabi yake ya kwanza ina silabi gani?
C.
Tunaichukua C tunaiandika hapa chini. Sawa? Katika neno elimu, neno la ngapi hapa?
La pili.
Silabi yake ya pili ni silabi gani?
Ili.
Tunaichukua ili tunaiandika kwa hapa chini. Ili neno msomi la ngapi hapa?
La tatu.
Silabi yake ya tatu ipi hapa?
Hapo mi.
Mie tunaiapa ichukua mie tunaiandika hapa chini. Haya, soma ya maneno.
Nisome aya hapa au
Soma haya ya chini iliyoandika sasa hivi.
Silimi.
Umesemaje?
Silimi.
Silimi. Maneno ya syllabus, elimu na msomi ukiyaweka kwa pamoja unatengeneza neno silimi, na hii ndio ndoto ya kila mwanafunzi ambaye unamfundisha hapa. Yaani mwanafunzi unayemwandaa wewe hapa, imani yake inapompa akishamaliza ya masomo yake, yeye ni kufanya kazi ya ofisini. Feni inazunguka tu IC nampuliza, kaandika andika, hela imeingia, ndio ndoto zao. Hawana mambo ya kujiongeza. Unanielewa vizuri? Na mimi ndio maana sitaki mdogo wangu asome haya mambo. Sawa mwalimu? Hivi waulize wanafunzi wako, wainue hata watatu tu, uulize kila ndoto ya mmoja wao hapo, alafu sikiliza majibu yao.
Nakuelewa vizuri. Hivi wewe pale una ndoto gani baada ya kusoma?
Kwa mwanasheria.
Kasema kuwa nani?
Mwanasheria.
Ah, muulize mwingine.
Wewe pale? Rubani.
Anataka kuwa nani yule?
Rubani. Wewe pale?
Haya, muulize mwingine.
Daktari.
Daktari.
Anataka kuja kuwa nani? Kuna umesikia kuna mkulima huko? Kuna konda daladala huko? Haya masomo yenu ndio wanayapoteza watoto wasiwe na maisha ya kuja kulima. Mimi ndo sitaki mdogo wangu asome upumbavu wenu kwa sababu anakuwa mzigo. Unanielewa vizuri mwalimu?
Nakuelewa.
Nyie wanafunzi, niwape ushauri ambaye mnasoma, sawa? Nikwambieni jambo moja, kusoma pekee si njia sahihi ya kuepukana na njaa, kwa sababu chakula kinatoka shamba, sio darasani. Sawa? Nyinyi mkisoma, hata ikitokea umepata kazi nzuri, umeajiriwa, haya wakulima wataki kulima, hiyo pesa utaenda kununua nini? Utatafuna pesa? Uweze kutafuna pesa eh? Mjiongeze baada ya masomo yenu, sawa eh? Mwalimu, umenielewa vizuri? Mdogo wangu huyo sasa, kesho nisikie kaja tena nyumbani anataka tabu lingine, utajua.
Sawa. Kesho tutasoma. Kwa sababu mmenitia aibu. Mmeulizwa maswali hapa. Baada ya kujibu hata kujitetea.
Sasa ndo umefanya nini?
Mmeona neno hapa silimi. Hata kujitetea. Kwamba mtu labda anataka kuwa mkulima lakini hakuna. Kesho tutasoma. Lakini mnatakiwa kujua kwamba baada ya masomo kuna msoto mkubwa sana mpaka uje kupata kazi, sawa? Usitegemee tu ukishasoma utakuja kuwa rubani, utakuja kuwa sijui daktari. Unaelewa vizuri? Mnanielewa? Haya, mimi naomba kila mmoja aende nyumbani. Sawa?